Tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya wakulima imefika, lakini hapa Dar es Salaam njano, kijani, nyeupe na nyekundu ndio imetawala. Nini maana yake? Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga leo wanakutana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku hivi. Hivi sasa bado ni asubuhi mapema kabisa. Mpenja TV tumefika hapa uwanja wa Taifa, lakini tunaona namna ambavyo watu wamejiandaa vyema kabisa kushuhudia mchezo huu, na kama ambavyo unaona huo ni mstari maalum kwa ajili ya kuingia uwanjani. Utaratibu mzuri kabisa umewekwa wa namna bora ya kuingia bila bugza yoyote, na tayari taratibu zinawekwa sawa, na baadaye ikifika muda wa kuingia uwanjani watu wataingia. Ngoja tupige story na mashabiki. Mama, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naona una uzi wako wa Mwananchi hapa.
Kama kawaida.
Mapema kabisa umefika uwanja wa Benjamin Mkapa na unajiandaa kuingia uwanjani. Kwa nini kwanza umewahi hivyo?
Tumewahi, tunawahi City.
Mnawahi City?
Ndio.
Hamtaki kukuta kumejaa.
Hatutaki kuta.
Kipi unakitarajia hii leo?
Yaani leo mtu lazima akufe tano.
Mnyama huyu huyu?
Huyu huyu wa nyuma yangu.
Waacha bwana. Hebu umemsikia mama?
Nimemsikia.
Anasema leo unakufa mkono.
Ah, wapi?
Kama jezi yake alivyovaa.
Sawa.
Kikosi chako umekiona, unatarajia matokeo ya namna gani leo?
Mazuri sana. Yaani ubaya ubwela, Debora atawaonesha
Ubaya ubwela. Debora ndio unatarajia afanye mambo makubwa.
sana.
Mchezaji mwingine ambaye unatarajia kumuona?
Mwingine Fred Michael, Fabrice Ngoma na Mohamed Hussein.
Asante sana. Basi nikutakie mchezo mwema. Ba, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Shwari kabisa.
Bwana, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Saidi, natokea Arusha.
Kutoka?
Arusha.
Toka Chuga. Mapema kabisa mwanangu, uko kwenye mstari.
Kuja kuwakilisha hili chama hili.
Ah, wewe mwananchi.
Mwananchi damu.
Hujavaa jezi lakini una bracelet hapo.
Hii hapa eh.
Nini hasa matarajio yako kwenye mchezo wa leo?
Tarajio yangu leo ni kichapo kikubwa sana kinatembea hapo ndani. Yaani leo watadondoka hapo ndani wengi sana.
Kweli.
Eh.
Lakini mnyama ana mashine.
Mnyama ni mnyama tu, hawezi fanya kitu chochote mbele ya Yanga.
Mbele ya binadamu.
Yaani mbele ya binadamu hawezi fanya kitu chochote pale.
Matarajio yako ni yapi? Mchezaji wa namna gani unatamani kumuona leo?
Wote wote kichapo kiko pale pale. Tunatonesha kwenye kidonda. Pale pale.
Usije ukaona Arusha mbali shehe.
Amna, karibu sana hapo hivyo.
Au sio?
Yes.
Mambo vipi?
Safi.
Mapema mwanangu, uko kwenye mstari. Tiketi yako unayo?
Nayo we.
Unataka kuingia uwanjani.
Ndio.
Umekuja na nani kwanza au peke yako?
Peke yangu.
Peke yako. Shabiki wa timu gani?
Wananchi.
Mwananchi. Nani unatarajia kumuona hii leo na yapi matarajio yako?
Ah, kuna Prince Dube hapa.
Tamani kumuona leo.
Ndio.
Atafunga?
Lazima.
Kule kuna Mutale. Uogopi?
Ah, Dube kawaida yake kuwafunga wana Simba.
Au sio? Kaka, mambo vipi?
Poa, niambie.
Naona wananchi wengi kweli kweli na mnatama jezi zenu mpya.
Sawa kabisa.
Unatokea wapi? Majina yako unatoka?
Mimi naitwa Marito Shinzi, natokea Shinyanga.
Shinyanga. Mapema saizi majira saa 4 hii tayari umeshafika Benjamin Mkapa.
Ndio, maana kimenivutia timu na uhakika na timu yangu kwamba kikosi kilivyo na kiamini.
Nini hasa kimekuvutia?
Kwa hiyo nimekuja najua tunapata ushindi, ndio maana nikawahi mapema.
Msimu uliopita ngao ya jamii mnyama alichukua pale Tanga tena mbele yako. Msimu huu unaanza naye.
Sawa, manake tulienda dakika 90 na wewe mpira uliuona ulivyopigwa. Siku zote mpira sometimes unakuwa na bahati. Siku hiyo sikuwa na bahati. Tukaenda kwenye penalti, penalti hazina mwenyewe. Kwa hiyo nilishukuru matokeo tuliyoyapata, lakini kwa leo hii na imani timu yangu itashinda.
Mchezaji gani unatarajia leo kuwaona watafanya mambo makubwa?
MVP Aziz Ki.
Aziz Ki. Acha bana.
Na imani atafanya makubwa.
Una chama pale.
Hatari, mtoto wa mfalme yuko pale mbele.
Prince Dube.
Ndio, anakufunga huko anacheka.
Wote wanatarajia watafanya mambo makubwa.
Hatari mno, hatari mno.
Asante sana kaka, nikutakie mchezo mwema na ukimaliza urudi Shinyanga salama.
Haina shida, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki na wapenzi wa soka ambao wamefika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tayari wameshapanga foleni. Mambo vipi dogo?
Poa.
Umesimama kama vile huna uhakika, nini shida?
Hamna.
Uko kwenye foleni au unaangalia angalia?
Nipo kwenye foleni.
Unatokea wapi?
Buza.
Buza. Mapema kabisa kutoka Buza mpaka hapa kuja kuangalia mechi ya dabi. Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Leo unatarajia vitu gani kuviona kwenye timu yako?
Si wana Simba tushaandaa sanda bado jeneza tu.
Au sio? Na leo jeneza mnamweka nani?
Yanga.
Una uhakika? Sije kafika saa 1 nikakutafuta ukanikimbia.
Hamna.
Ushindi wa goli ngapi unautarajia leo?
Si hata mbili tunalizika.
Mbili tu zinatosha. Asante sana. Mashabiki wa soka kila mmoja anazungumza yake kuelekea mchezo wa tani hii leo. Kila mmoja anavutia upande wake, lakini yote hii ni masuala ya utani wa jadi kuelekea Baadaye. La mchezo huu nikukumbushe tu ni nusu fainali ya pili ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga. Wa kwanza utaanzia pale Zanzibar ambapo Azam FC watamenyana na wagosi wa Ndima Coastal Union, na baadaye saa 1 tutahamia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo mnyama Simba dhidi ya Yanga watakutana hapa. She, mambo vipi? Mbona unachinja? Unachinja ndugu wangu alafu unaogopa kuongea?
Kausha, kausha.
Unachinja ndugu wangu unaogopa kuongea?
Oya.
Baba, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na unatokea wapi mwanangu?
Naitwa Petro kutokea Kigoma tu.
Kutokea Kigoma. Umekuja hapa niona umeanza kuchinja. Nini maana yake mwanangu, shabiki wa timu gani kaka?
Mimi mwananchi tu.
Kwa mwananchi leo mna uhakika wa kuchinja.
Ndio.
Matarajio yako ni nini? Kikosi chako umekiona, kikosi cha mtani umekiona?
Kiko poa tu, chote nimekiona kiko fresh.
Wachezaji wa namna gani unatarajia leo?
Wachezaji wa leo sijatarajia huenda wakafunga au wasifunge.
Wachezaji gani unatamani kuwaona leo wanaanza kwenye kikosi cha kwanza?
Cha kwanza, nilichotarajia kwanza ni kumuona Chama pale akianza pamoja na Aziz Ki pale.
Hao ndio unatarajia kuwaona.
Ndo.
Mtani naye ana timu nzuri, uogopi rafiki yangu?
Wala siwezi nikaogopa.
Au sio?
Wala simuogopi hata.
Poa poa, nikutakie mchezo mwema mwana.
Poa.
Asante. Mashabiki wanaendelea kutamba na timu yao. Mtazamaji wa Mpenja TV, msururu bado ni mrefu na unaongezeka kila muda, na utaratibu huu umewekwa na jeshi la polisi kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba hakuna mvutano ambao unatokea, hakuna vurugu ambayo inatokea. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona una sinia hapa la zabibu hapa.
Ndo mambo ya mjini.
Unaliuza ndani nje?
Nauza ndani.
Ndani. Kwa hiyo unawahi ndani kwa ajili ya kuuza zabibu.
Nataka uhakika.
Watu waongeze sukari. Kwa shabiki wa timu gani?
Mwananchi.
Ndio maana umevaa njano, sio? Vipi biashara isije kukushinda baadaye?
Namuomba Mungu anisaidie nimalize mapema.
Ili ukae uangalie game.
Naombea wananchi Jangwa ya Yanga Afrika
Wapate matokeo mazuri.
wajitahidi wapate matokeo mazuri.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Namuona kama Pacome Zouzoua, kuna Dickson Job, kuna Khalid Aucho.
Wote unatarajia kuwaona leo.
Natarajia kuona leo live.
Kwa hiyo unataka uuze mapema ili uangalie mechi. Na ndio unaingia hivi. Asante kaka. Mambo vipi she?
Poa.
Na wewe naona una biashara yako hapo.
Na biashara yangu namuomba Mungu anisaidie nimalize mapema, nataka kuangalia mechi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Young Africans.
Ni da Yanga.
Kwa hiyo Yanga wote mnauza zabibu mapema ili muangalie timu yenu.
Ndio tunataka watu waongeze damu, utamu nini ili baadaye tuingie kwenye mechi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Yanga ipate matokeo mazuri. Nashukuru.
Biashara iende vizuri alafu Yanga nayo ipate matokeo mazuri.
Yanga ipate matokeo mazuri, nimalize mapema, nitamshukuru Mungu, niangalie mechi.
Asante kaka, nikutakie biashara njema na nikutakie pia mechi njema kaka.
Asante sana.
Kwa heri kaka. Mtazamaji, nigoje. Njoo, unataka kusemaje tena ndugu yangu? Niambie unataka kusema kitu gani tena kipya? Si ushaniambia unaenda kufanya, umekula tena zabibu mwenyewe, sio kala mtaji huu.
Sio sumu hiyo. Lazima nile.
Mtaji huu lakini
Ni kila ndo watajua kwamba hii ni tamu.
watajua kwamba unaowauzia ni kizuri.
Uhakika.
Au sio?
Uhakika.
Una furaha sana mwanangu.
Mimi na uhakika wa kushinda.
Mnyama na timu nzuri babu.
Timu nzuri kama ile.
Babu, kuna vijana, kuna striker refu kuliko goli kule.
Ukiwa hapana. Oh.
Mashabiki hao na wapenzi wa soka wakiwa na hari kubwa kabisa kuelekea mchezo huu. Kama ambavyo unajua mtazamaji wa Mpenja TV, timu hizi ni timu watani na ni timu ambazo zina amsha amsha yake. Kila mmoja amekuwa na hari ya kujitamba na kujitapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, umeficha jina huku.
Ah, huyu Boka.
Huyu nani huyu? Boka.
Mzee wa kukimbiza mpira.
Defender mwenye kasi.
Ndani huyo anakizubaa tu.
Fullback ya maana.
Naweka.
Au sio?
Leo siongei sana ila ngoja hapo mbili uhakika.
Mbili uhakika. Sio mkono.
Ndo hapa mbili tu zinataka.
Akikaa vibaya.
Hakika vibaya amelala.
Wachezaji gani leo unatarajia kuona ukiachana na Boka?
Pacome, Aziz Ki, Mzize, Yao Yao naye ana kazi sana ila anampa pongezi lake, najua ana hatari sana.
Mtani naye ana wachezaji wakali kaka kule, ana vijana kule.
Hata kama sema achana na ila sisi tunaonyesha uwezo wetu.
Amesema leo anakuja kupima umri. Wachezaji wenu wazee.
Wazee tunataka tuwaonyeshe kama sisi wazee.
Mukwala.
Bwana.
Mwamba kabisa.
Yeah.
Mambo vipi mwanangu?
Poa vipi?
Safi, naona mapema kabisa umeshajinakshi kabisa na Mukwala. Labda hamu yako ni nini leo hii?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Oh, ubaya ubwela leo unaendelea.
Tatu hizo.
Sio siku ya Simba Day tu, hadi leo ubaya ubwela.
Tatu hizo.
Bwana, mnyama amejichora hapa mkononi, ubaya ubwela, usoni amejiweka Mukwala. Hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea yote ambayo yanajiri. Mimi ni Tom Machupa, nyuma ya kamera Ruge da Pablo anahakikisha picha hizi angavu kabisa zinakufikia hapo ulipo. Jukumu lako subscribe channel yetu Mpenja TV, lakini tembelea kwenye peji zetu za Mpenja TV ili ujionee haya yote yanayoendelea kuanzia mwanzo mpaka baadaye, tuone je, ni kijani na njano ama nyeupe na nyekundu.